PTVTanzania au PTV TZ, au sio?
E bwana, leo tumeamua turudi tena ama turejee tena kwa MENEJA Dingano wa Konde. Tumeona siku ya jana mwanamuziki Harmonize alipita sehemu akaamua kutoa sapoti kidogo kwa mwanamama ambaye alivaa t-shirt yenye picha yake. Harmonize akaamua kutoa pale pesa takriban kama 100,000 hivi. Nikaona nimtafute MENEJA Dingano wa Konde anazungumziaje anapokuwa anaona Harmonize anasaidia watu kama vile anaonesha upendo. Meneja atie neno kidogo. Bwana, uhali gani meneja?
Safi.
Habari ya saizi?
Kama kawaida.
Fresh eh?
Amani.
Bwana, unazungumziaje Harmonize anapokuwa anaonesha upendo kwa mashabiki zake au wadau wake wa muziki wa Bongo Flava?
Ni upendo kama upendo wengine tu. Upendo ni zaidi ya mama, zaidi ya mjomba, kaka, shangazi. Na yeye anarudisha fadhila zake kwa mafansi.
Harmonize alikuwa anatabasamu pale akiwapa pesa wale wa mama.
Yeah, of course alitoka kwenye harakati zake akapita pale akamwona yule demu kavaa ile t-shirt.
Ni mwanamama yule, sio demu.
Wana mama ni wale ambao walikuwa wamelala. Yule aliyevaa t-shirt sio mwana mama.
Yule aliyekuwa amevaa t-shirt. Ni mdada yule.
Ni mdada tu. Wana mama ni wale ambao walikuwa wamepumzika, somo kidogo iliwachukua. Mwamba akatoka kwenye harakati zake akapita pale. Show love now inapendeza.
Kuna wengine ambao walitoa comment pale kwamba Harmonize anapenda sifa, kusaidia ama kuwapa wamama pesa kama hizi 10,000 10,000. Harmonize anataka sifa huyo. Hii imekaaje kwako?
Hao ni woga.
Yaani kumsaidia mtu ni kutaka sifa ama ni nini?
Hao ni woga wa maendeleo. Wewe ukimwona mtu anaongea hivyo amiliki hata laki kwenye akaunti yake.
Anatoa pesa anataka sifa huyo.
Ukimwona mtu anaongea hivyo, kwanza mtazame vizuri. Kodi yake anadaiwa adaiwe. Anakula kwa kutwa mara 4. Maana mlo wa kutwa mara 3 kitambo. Sasa hivi mlo kutwa mara 4. Sasa unakuta mtu anakula kutwa mara moja na kusulubu vipi? Unasha naye tu. Sasa wao waone Harmonize anapenda sifa pale kuwasaidia wale ambao watu wamefunga. Ile siku ambayo Harmonize alikuwa anawalisha msosi pale watu mchana anagawa hela. Ile siku alikuwa anapata sifa. Hata wewe ukipata lazima urudie watu wako. Sasa wewe kuwarudia watu wako ni sifa. Kila mmoja na lifestyle yake ya maisha.
Wengine kusaidia, wengine hawasaidii.
Kwa hiyo Harmonize yeye ndio lifestyle yake ile pale. Kwa hiyo ukinuna ukivimba I don't care. Yeye anafanya ambacho kwake kina enjoy, ana furaha. Inapendeza zaidi.
Kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, unadhani wale wasanii ambao wanabwenga pesa wenyewe tu, yani msanii anapata milioni 1 lakini anashindwa hata kwenda kuwasaidia wale mashabiki zake. Shabiki amechora tattoo yake, shabiki amechora picha yake, lakini unakuta msanii haoneshi upendo kwa shabiki yake. Wale wasanii ambao hawaoneshi upendo kwa mashabiki zao, unadhani Harmonize kufanya hivi wale wasanii wengine wanapata picha gani?
Ndio maana nimekuambia kila mmoja ana lifestyle yake ya kusaidia ndugu zake.
Sema jamaa aligawa pesa kidogo.
Kwani pale kulikuwa na wangapi? Wewe ukitaka atoe milioni 1.
Kuna pesa aligawa, nyingine zikarudi tena kwa
Yeye alikuwa anapita tu pale.
sasa angetoa bunda lote pale.
Sasa hiyo ndio sifa ambayo haitaki. Yeye ametoa kitu ambacho hata wewe ungepita ungekitoa. Sio kwamba kwa sababu ya Harmonize ndio atoe kitu ambacho mwanze kudiss kwenye media. Tutaki huo mpango.
Kamwaga pesa huyo.
Yeah, yeye amepita kwenye harakati zake, anatoka gym kapita pale, kapendezewa na wale watu. Na hasa yule demo ambaye amevaa t-shirt akashuka. Yeah, hao wamekula 20 20, yule mwingine kala hela fulani ya kutosha. Sasa unataka atoe bei gani? Unataka atoe 200,000, 300,000, sema nataka sifa. Ametoa kitu ambacho hata mtu wa chini akipita na uwezo wa kutoa kile kitu.
We.
Yeah, iko sahihi kwangu mimi. Na huu mwezi iko sahihi, alright kabisa. Kama angetoa labda kuanzia laki kwenda mbele tungesema ni sifa. Lakini ameunga. Sawa bwana. Kama wewe ukipita unaweza kuwaungia wale watu. Hata mimi nikipita ninaweza kuwaungia ile pesa. Sio issue kubwa.
Ana moyo wa aina gani Harmonize? Yaani Harmonize ni mwanamuziki ambaye ana moyo wa aina gani?
Harmonize ana moyo wa bendera ya Tanzania ya haki na huruma.
Ana moyo wa huruma.
Kama unavyoona bendera ya Tanzania je kumwaga damu. Manake ni amani, upendo na haki. Ndio roho ya Harmonize. Harmonize roho yake kama maji au bendera ya Tanzania, amani, upendo na haki. Ndio aliokuwa nayo dogo. Moyo wake hauwagi kumwaga damu.
Ana moyo wa upendo.
Ana moyo wa upendo, amani, huruma na haki. Na kila mmoja yeye anamfuata alipo. Tumeona nchi yetu bana ina amani, upendo, huruma. Ya tunawapokea wageni. Wengine mataifa yao wanapigana vita huko, sisi tunawapokea, tunawapa makambi, tunawapa mahema. Ndio tulivyo sisi wa Tanzania, hatuna roho mbaya.
Hatuna mbambamba sisi. Wao tu ukienda huko mara waanze kutaka visa, mara watake nini, mara watake nini, mara wakutimue. Si hayo mambo hatuna. Ndo kama moyo wa Harmonize. Harmonize yuko perfect kabisa. Hana roho mbaya.
Kuna wengine wanataka, unakuta kwa mfano mama yako mzazi anaishi maisha magumu, lakini wewe ukipita mtaani unasaidia watu. Hii imekaaje?
Kama nani? Ni msanii gani mamake mzazi anaishi maisha magumu?
Hiyo tunazungumza tu kwamba unakuta mtu wazazi wake wanaishi maisha magumu, lakini yeye akiwa Dar es Salaam ama mkoa wowote anasaidia watu. Hii imekaaje?
Mimi kwanza katika rekodi yangu,
Yaani mama yako anakupigia simu anakuomba 50,000, unasema huna, lakini ukipita mtaani kwa wana unawapa 1,000, 2,000, 3,000. Unajenga nini hapo?
mimi kwa maoni yangu hamna binadamu ambaye anashindwa kusaidia familia yake. Na hamna msanii ambaye anashindwa kumsaidia mama yake au baba yake.
Kuna wengine wanashindwa kusaidia wazazi wao, lakini watu wengine, watu baki wananufaika na mtu huyo.
Sasa wewe unawasikiliza watu, baadhi ya watu ambao wanawapotosha watu. Hivi kuna mtoto gani ambaye anaweza kumdharau mzazi wake? Hebu nikuulize wewe. Kuna watu hawana hata 100 lakini wazee wao wanawasupport. Hamna binadamu ambaye anaweza akapata pesa akashindwa kuwasaidia ndugu zake. Hiyo never. Hamna duniani. Na hamna huo upumbavu. Wewe nisikiza mimi. Mimi nafunga mwezi wa Ramadhani. Hamna kiumbe aliyekaa miezi 9 akaliona jua, akalelewa, akakua, akasurvive maisha mtaani, akapata shilingi shilingi, akamsahau mzee wake. Hamna huyo binadamu. Ukiona kuna binadamu amemsahau mzee wake, kuna tatizo.
Kuna shida hapo. Yaani mtu kusahau wazazi wake.
Lakini from nowhere tu eti yeye mimi kwa kitu hapana. No. Ila kwa sababu mitandao na machao ajabu ajabu mjini hapa ambao wanapenda kuharibia maisha ya watu kwa wazee wao, ndio hao ambao wamwafinya nyinyi akili zenu mpaka mnaamini kwamba kuna baadhi ya watu wanashindwa kusaidia ndugu. Hamna. Hamna kiumbe aliyemwomba Mwenyezi Mungu akakaa miezi 9 akapata pesa akashindwa kumsaidia mamake au babake. Ukiona hivyo kuna tatizo. Hamna binadamu namna hiyo. Chukua hiyo. Hamna. Hamna. Hata mnyama hawezi kufanya hivyo vitu.
Neno moja kwa Harmonize kusaidia watu, kukumbuka mafansi wake.
Napenda endelee kuwa na moyo huo huo. Asisikilize machawa wala kunguni. Kikubwa apply part yake, anachomwomba Mungu, anachompa Mungu, basi awapunguzie na wale watu wake wa karibu ambao wanamsupport. Full stop. Mambo mengine mitandao tu.
Bwana huyo ni meneja Dingano wa Konde, amezungumza kwa kile kitu ambacho mwanamuziki Harmonize alikifanya siku ya jana. Yani akakutana na wamama wamekaa sehemu, Harmonize akaamua kushuka kwenye ndinga ama kudrop kwenye ndinga yake aina ya Range namba E kabisa, ile Range Sport. Harmonize akaona awasaidie kumi kumi pale, kiasi kidogo cha pesa angalau wale mafansi na wao waone kwamba kweli Harmonize anatujali bwana, kwa sababu kuna wasanii wengine wanashindwa kukumbuka wadau wao, mashabiki zao. Unakuta msanii anapita Kariakoo, mashabiki wanasema oya oya oya, jamaa anasema oya oya oya, anapita hivi no kutoa chochote pale. Kwa hiyo meneja Dingano amezungumza vitu vingi sana baada ya Harmonize kutoa kiasi kidogo kwa wale wamama ambao walikuwa wamekaa pale. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho Harmonize alikifanya siku ya jana, lakini pia comment kwa meneja Dingano kwa kuzungumza na PTV Tanzania.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?